Msodakta mtazamaji, karibu tena. Kama nilivyoarifu hapo awali ni kwamba niko na mgeni ndani ya studio na niliweza kumtambulisha kama Risper Ratemo. Bi Risper, karibu sana.
Asante.
Na kwa kifupi tu jielezee, wewe ni nani, umetokea wapi?
Kwa majina ni Risper.
Niangalie tu mimi, feel free. Sawa? Okay.
Kwa majina ni Risper, ni mkazi wa Kisii.
Ongea na sauti kidogo mama.
Ni mimi ni mkazi wa Kisii, lakini tumekuwa tukiishi Eldoret. Mimi ni mama na mke wa Henry. Henry ni mume wangu na tumekuwa tukiishi na yeye vizuri. Yeye ndiye amekuwa nini, mahitaji yote amekuwa anatushughulikia.
Anawashughulikia. Na kabla tuende katika safari ya ugonjwa ya mme wako, mlikuwa mnaishi aje? Maisha yalikuwaje mkiwa na watoto, kabla ndoa, kabla mpate watoto?
Maisha ilikuwa sawa. Mahitaji yote alikuwa anashughulikia, anatimiza mahitaji yote. Kabla ugonjwa haijaanza hivi.
Mam, sikusikii na niko hapa na sikusikii. Naomba ufungue mdomo tuongee vizuri.
Nilikuwa nasema alikuwa anatimiza mahitaji yote kabla ya ugonjwa.
Alianzaje ugonjwa?
Amekuwa mgonjwa kwa muda ile kidogo kidogo, anaenda hospitalini, anatibiwa, anarudi kwa nyumba, anaenda anatibiwa, anarudi. Tangu miaka 3 iliyopita sasa ndio nini akazidiwa, akaenda akalazwa.
Lakini kabla azidiwe alazwe, mimi ningependa kujua alianza kuonesha dalili gani mpaka akawa mgonjwa?
Ni ile alikuwa anasikia maumivu, anaenda anatibiwa kama pneumonia, anarudi. After kama wiki 2 ikiisha tena anarudi hospitalini, anatibiwa, anarudi.
Na akirudi anasema ameambiwa ni nini?
Hawakuwa na nini, wanajua shida ilikuwa nini hiyo muda. Mpaka sasa mwaka jana.
Alafu
Ndio sasa akaenda akatibia nini, ndio nini ilijulikana, akienda akapima akapata ni kansa ya maini.
Lakini kabla ajue ni kansa ya maini, alitoka hospitali akiambiwa na nini? Ni wakati gani aliweza kuambia kweli uko na kansa, ikathibitishwa kweli kansa iko ndani ya mwili wake?
Ni huu mwaka.
Naam?
Huu mwaka ndio nini wakithibitisha. Hiyo ya mwaka jana madaktari hawakuwa na uhakika nayo.
So alikuwa akimwambia nini wakati huo?
Ni alikuwa anapewa tu dawa ya kutuliza maumivu. Because maumivu ilikuwa mingi. Anapewa hiyo madawa ya maumivu anarudi. Sasa mpaka huu mwaka ndio nini ilikuja kujulikana ni kansa akipimwa.
Alikuwa anaumwa na wapi kabisa?
Kwa tumbo. Akiwa analalamika kwa tumbo.
So leo, siku ya leo uko hapa, ni kitu gani ambacho ungependa siku ya leo?
Mimi nilikuwa naomba msaada because amezuiliwa hospitalini kwa sababu ya bili imeenda sana.
Mama Risper, unajua kupata msaada itakuwa ngumu kama hautajieleza vizuri, watu wapate kufahamu safari ya mgonjwa imekuwaje mpaka kitambo amefika hospitali, mmeshindwa kulipa bill, mpaka leo unasema nimekuja runinga ya Citizen nipate usaidizi. Ukituelezea safari yake kwa urefu itakuwa vizuri zaidi.
Amekuwa akitibiwa hospitalini. Tulianza na Nairobi West, akaenda akatibiwa hapo. Tukagharamika tu. Kuna vile tulijaribu tukauza shamba yenye tulikuwa nayo ndio tulipe hiyo bili yenye ilikuwa ya Nairobi West.
Alikuwa pesa ngapi wakati huo?
Ilikuwa 1.3.
Mkauza shamba.
Tuliuza shamba, marafiki kwa zingine marafiki wakatuchangia.
Naam?
Marafiki nao walitusaidia na familia.
So mliuza shamba mkalipa hiyo bill akatolewa ama bado akawa yuko hospitalini?
Hii alitolewa hospitalini akiwa Nairobi West. Sasa ndio tena akakuja akakaa nyumbani kama mwezi mmoja tena akazidiwa. Sasa tukaona tumpeleke Kenyatta. Sasa hapo ndio nini ndio ako mpaka saa hii. Anaendelea na matibabu. Na bili imefika like 1.2.
So mnaambua hali yake ikoje kwa hivi sasa?
Sasa ni mgonjwa bado. Hata alifika akapoteza uwezo wa hawezi tembea.
Naam?
Alipoteza uwezo wa kutembea. Sasa anahitaji nini watu wamsaidia, hawezi jifanyia chochote, ni kusaidiwa.
Mhm. Imekuwaje kwamba aliweza kupoteza uwezo wa kutembea? Ni kama kansa labda ili spread?
Nilienda kwa uti wa mgongo, vile daktari alitueleza imeaffect uti wa mgongo. Hizo nerves za mgongo.
Mhm. Mhm. Okay. Na kwa hivi sasa unataka nini?
Naomba nilikuwa naomba tu usaidizi atoke hospitalini akuje kwa nyumba because ni
Mhm. Na madaktari wanasema nini?
madaktari walituambia anaweza tembea ama asitembee, penye imefikia hapo tunaachia Mungu tu.
Naam?
Uwezo wa kutembea, anaweza tembea ama asitembee kwa sababu ya uti ya mgongo, imeaffect uti wa mgongo kansa yake.
Mhm. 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 Na hiyo bill ambayo unasema ni bill ya kwamba aendelee na matibabu ama ndio atoke hospitali?
Hiyo ni ya kutoka hospitalini because amezuiliwa, alikuwa discharged on 26 of August.
Mhm. Mm. Mhm. Amekuwa discharge ni kwamba amepata nafuu ama amekuwa discharge?
Alikuwa discharged kwa sababu walimuona ako stable, yeye anaweza enda akae nyumbani, anatoka nyumbani anakuja anachukua madawa.
Mm. Mhm. Asaidike nyumbani.
Anasaidika, akilemewa anaenda anachukua madawa, sio ya kukaa hospitalini.
Mhm. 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 Na sasa hali yake ikoje?
Ako stable bado, anasema ile ako stable.
Mm. Naam, ungependa watazamaji wakusaidie na nini siku hii ya leo?
Mimi nilikuwa naomba tu usaidizi akuje nini niweze kulipa hiyo bili because amezuiliwa.
Mhm. Watalipa aje? Kupitia nini? Mko na pay bill
Pay bill hospital.
ama kupitia namba yenu ya simu?
Labda namba ya simu ndio tuende tulipe.
Ni ngapi?
07 24 256 069.
Mhm. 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 Aya, rudia tena nambari ya simu.
0724 07 0724 256 069.
Naomba utoe sauti mama, mnanipatia wakati mgumu. Ehe. Mhm. Mhm. Na ukiangalia kwa runinga sasa, yule ndo mume wako.
Ndio.
Mmekaa naye miaka mingapi?
17.
17. Na ukiangalia labda tuelezee tu nini na inaendelea pale, labda unalazimika kwamba unashinda hospitali the whole day, unamlisha, unamsaidia.
Huwa ninafanya kibarua nikitoka saa 10, siku zingine ndio naenda namuona.
Mhm.
Muda mwingi huwa naenda weekends ndio naenda namuona sababu ya kibarua yenye huwa nafanya.
Mhm. Mhm.
Hapo sasa ni vile tulikuwa tunamshughulikia, tunambadilisha na kumulisha. Kwa hawezi, hakuna kitu ataweza kufanya, tunamsupport.
Na miguu yake?
Miguu yake kwa sababu ya kukaa kwa kitanda sana alipata vidonda.
Mhm. Mhm.
Alipata kidonda kwa miguu.
So ametoka private akaenda ward ya kawaida ama bado yuko private ward?
Ako general ward.
Ehe. Kwa nini labda aliweza kutolewa kutoka private kwenda kwa general ward? Maanake naarifiwa kwamba alikuwa kwa private ward.
Alikuwa kwa sababu ya pili. Ili tuliona inaendelea kupanda na tungekuwa na uwezo wa kuilipa.
Mhm.
Ndio maana tukaamua.
Mhm. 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 Na yeye mwenyewe ukizungumza naye anasemaje?
Ni ile tu alikuwa anaomba ile usaidizi aweze kutoka hospitalini akae hata na familia yake.
Mm. Mhm. Okay. Haya, mtazamaji, natumai kwamba tumeweza kumsikia Bi Risper ameweza kutoa nambari yake 0724256069. Angependa pia mtazamaji aweze kumsaidia ile mume wake wa miaka 17 aweze kupata usaidizi wa kuweza kutoka katika hospitali, kwani anaambiwa kwamba hali yake kwa hivi sasa sio mbaya sana, anaweza kwenda kuuguzwa nyumbani, si ndio?
Ni anaweza kuwa nyumbani.
Naam, nambari ni hiyo mtazamaji, napumzika kidogo, na baada ya muda usio mrefu nitarudi na mengi zaidi.